Yes. Sir. Hello, the Lucky Mum family. Yeah, guys, I'm here. I'm here. Simu yangu ilisha moto and I had to change. So niko hapa hivi. Tunaendelea na show yetu. People are sharing experience and answering questions. Okay. You are welcome back. Tunaendelea. This is the second part. Okay. You can send your requests. Yeah, guys, the screen, share the live show. We need to learn. We are learning. People are sharing their experience in Gulf, and this is the right way to go. Tuko na sister yetu hapa Eva, ako Lebanon. At least anajaribu kushare experience. You can share, tap the screen. Let's continue with from where we left.
So vile nilipelekwa hiyo hospitali nikafanyiwa endoscopy, nikafika kwa nyumba nikamuulizia madamu shida ni gani walipata, akaniambia hakuna shida, sikupewa hata kuna madawa.
Okay.
Kumbe sikuwa hata damu yangu ilikuwa chini, hemoglobin yangu ilikuwa chini.
Yes. Eva, fungua kamera sasa, tumekuja hapa. Imebadilisha simu.
I'm sorry, you should go now.
Yeah, Eva.
Yes.
Na, karibu sana. Nimekuja hapa kwa sababu simu ilizima, so at least tunaweza endelea. So ulikuwa unatueleza kuhusu hospitali.
Ndio.
Uko hapa.
Yeah. Nikaenda hospitali, niliwaambia nikaenda hospitali ya kwanza wakasema niko na gases na acids kwa tumbo zilikuwa mingi. Nikapewa matembe zingine hapo nimeze. Kutoka hapo sikupata change, nikapelekwa hospitali ingine yenye iko karibu hapa. Nayo nikapeleka mapupu na masusu, wakatoa na damu ya hapa. Wakaangalia wakapata niko na ulcers na hemoglobin yangu ilikuwa chini, hiyo hivyo ni damu. Hata hawakuniambia hivyo. So nikajaribu nikaona wacha nitumie daktari wa Kenya niambie. Daktari huyo wa Kenya akaniambia niko na too much cholesterol, hemoglobin yangu iko chini, nilikuwa na amiba. So nilikuwa na magonjwa mbili na damu ilikuwa chini ya hii. So hiyo ndio shida nilikuwa nayo, lakini hawa hawakubali ugonjwa yeyote na hawakuniambia, na madaktari wa hapa hawezi kukuelezea wakuambie shida ni hii na hii. So vile nilipelekwa hiyo endoscopy wakafanya hizo vipimo, hawakuniambia nayo, hata makaratasi hawakufanya nini, hawakunipea. Nimekaa hivyo, nimekaa hivyo, bado hiyo shida ifanyi nini, haiendi, haishi.
Aishi.
Nimekuwa nikisumbuka hapo nikifanya kazi. Nikakuja nikamwandikia message, ilikuwa January tarehe 17 hapo, naona ilikuwa Saturday morning 7. Nikaandikia madamu wangu message nikamwambia, "Madam, I'm not feeling well. Niko na I have a lot of stomach, a lot of pain in my stomach." Hakunijibu kitu. Mi nikaamka nikaendelea na kazi yangu, nikafanya kazi. Akaamka akaniuliza, "Mbona unafanya kazi na ulisema wewe ni mgonjwa?" Sikumjibu juu sipendangi kujibu mtu because nilimwandikia message nikamwambia na hakureply kitu chochote. Na hata nimwambie kutoka hapo nyuma, namwambianga madamu sifeel poa, lakini kazi ni lazima uamke ufanye nini, ufanye. So mi nikafanya kazi yangu ikapita siku tatu nne hivi, ilikuwa tarehe 23. Akaniambia kuna mahali tunaenda. Mi nikashindwa, kwani tunaenda wapi? Na nilimkataza mambo ya kunipeleka kwa sister yake, wanakula chakula naosha mafyomba hapo na kwa peti mama, nikamkataza. So mi ananiulizanga kama tunaenda out, najua ananipeleka huko, namkataza, namwambia hapana, wacha nikae kwa nyumba, wao wanaenda. So mi sikumuuliza kitu, tukaenda. Kumbe ananipeleka kwa ofisi.
Kwa ofisi tukafika huko, akaanza kusema mambo ya simu, akaanza kusema nadanganya niko mgonjwa.
Mm.
Nikamwambia mimi ofisi, mimi niko mpaka na makaratasi mpaka alinipeleka hospitali. Anadanganya hospitali walisema ana ugonjwa, ana ugonjwa.
Mm.
Unaona hiyo time sikuwa na makaratasi hapo, makaratasi zilikuwa kwa nyumba. Si alinishinda hapo, nikawekea makosa mingi mpaka huyo agent alinipiga hapa ngumi, na huyo agent ni mnono.
Mm. Mm.
Nililia kwa hiyo ofisi, aliniambia "I will kill you.
Sasa.
Nimeona wengi wanalia kukushinda."
Ah. Ah.
Akacall agent wangu wa Kenya. Vile alimcall wakaongea na yeye, akaniambia huyo msichana alinitumia mpaka makaratasi, akaniambia ako na hiyo shida.
Mm.
Nikacall madamu wake nikamwambia ampeleke hospitali, ndio akampeleka. Juu nilikuwa namwambia nipeleke hospitali animpeleki. Ndio nikatumia agent wangu wa Kenya juu sina hata agent wa hapa, sina namba yake.
Mm.
Huyo agent wa Kenya akamcall, ndio akanipeleka hospitali, hakuwa anataka kunipeleka.
Mm.
Sasa hawa watu wanalalamika pesa ni nyingi hospitali, sijui nini sijui nini.
Mm.
Last nilimwambia ninunulie dawa za damu za kuongeza damu na stomach pain, akaniletea. But alinisomea akaniambia nimenunua hizo madawa pesa mingi, sasa ukiua mgonjwa ujipange vile utafanya nini utafanya. Mimi mpaka simu walinikataza mchana, saa hii nimeiba. Kuna mahali naiwekanga ikifika 6 ndio natumia. Na hii simu nilinunua December 31st. Sasa sijui hakutaka ninunue simu juu vile nilinunua ndio ofisi rani vilianzia hapo.
Mm.
Sasa mimi nimekuwa hivyo.
Oh, kuna kitu
So
kidogo Eva, kidogo tu. Na ni vizuri, unajua tukianza hisho tulikuwa tunaongelelea mambo ya kugonjeka. Na kuna mahali umesema alikupatia dawa na akakuuliza unafanya kazi ukiwa mgonjwa. Nimesikia kitu kama hiyo.
nafanya kazi
Unafanya kazi ukiwa mgonjwa. Kuna ati alikupea dawa akakuuliza unafanya kazi ukiwa mgonjwa.
ndio.
Eh.
Hakunipea dawa. Nilimwandikia message nikamwambia madamu sifeel poa. Hakureply. Mimi juu ni vile niko na kwa wenyewe na vile wananipelekanga spidi, nikasema nikilala juu hata nilale ipite one minute vile hiyo mlango itasukumwa, we utadhani nimeua mtu.
Mm.
So mimi nikaamuka niendelee kufanya kazi, at least nione akiamka ataniambia nini juu kuna time mimi nagonjekanga mpaka ananiambia niamke nifanye kazi ndio tuende hospitali. Si so ni vile sasa niliona siwezi lala ni kwa wenyewe na ninajua ile situation napitia huko.
Mm. Kwa wenyewe.
Yeah.
Ndio nilikuwa naambia watu ukisema wewe ni mgonjwa, kwa sababu unaona kama hivyo alikuwa anakuuliza unafanya kazi na umesema uko mgonjwa. Ukisema uko mgonjwa, ile siku utasema uko mgonjwa, wenye wananisikiza, if you are watching, ukishaambia boss uko mgonjwa, akikupea Panadol asikupee dawa, jaribu kukaa pale chini, hata akisukuma hiyo mlango na nguvu, at least aanze kuelewa guy, huyu mtu ni mwenye anafanyanga tu. Unajua pia sisi tunawaonyesha sasa vile ulikuwa comfortable kufanya, aliona saa zingine unacheza.
Beraki
Unajua hivyo ndio wanaona. Ukisema uko mgonjwa minutes.
amekuja amekuja, wacha niweke simu mahali na inawekanga. Amekuja, asinipate nayo please. Nimemuona hapo.
Okay, dear. Okay.
Bye.
Karibu. My dear, sijaona jina lako, nimeona Jenny huyu wa chini. Tuambie jina lako, umekaribishwa kwanza. Huyu wa chini. Karibu kwa show.
Tabitha, Tabitha Wangechi.
Karibu. Tabitha Wangechi, karibu sana kwa show mama.
Yes,
Mambo?
niko poa.
Ehe, tuambie.
Hiyo ya ugonjwa kweli ni kweli hivyo kunaendaga.
Eh. Unaona aje?
Mimi nimeigonjeka hapa. Siku ya tano ndio nilikuwa serious. Nikaamua sifanyi kazi.
Mm.
Mzee akanihurumiaga akaamua kunipeleka hosi.
Mhm.
Sijui bibi aliona mzee atanikatia.
Mm.
Aliachaga safari zake wanipeleke hosi na nikaletewa madawa we, nikapewa madawa hawa watu we.
Eh.
Meno imeniuma imeniuma, imebidi ni Google dawa yake, nikajua ni cloves na wako nazo.
Eh. Mm.
Sahii meno haiumi sana we, hawa watu ni wabaya yenyewe.
Mm. Na hapo kwa kusema
But kisilani niko nayo saa hii, kisilani niko nayo saa hii, hebu nipeni idea.
mm.
Ni mtoto first born.
Mm.
Huyu mtoto ananitusi madharau, unaweza fanya kazi akuje atoanishe.
Mm.
Naambia madam, unaona mtoto wako hufanya kitu intentionally, ananiumiza mimi. Why? Si ongee na mtoto. Aliniambia nijue mimi ndio mkubwa, yeye ni mtoto.
Mm.
Hapo nitafanya aje? Nitatumia akili aje? Na huyu mtoto anajua akifanya makosa and wakati anafanya hiyo makosa ni wakati mamake yako.
Na wakati hayuko mtoto ako sawa.
Okay. Okay, kabla sijakujibu, kuna mtu anaitwa Dole Mama anasema like, "Mama, I love you. I just want to tell you I also love you. I love my fans." So, kwa kila Tabitha, unataka kuambia kitu moja kwa nyumba ya Mwarabu. Kila nyumba, nyumba zote 99% kuna yule mtu mmoja, kuna yule mtoto mmoja, kuna yule mtoto mmoja anatumwa. Sikudanganyi, watu watasema kwa comment section by the way, kuna yule mtu mmoja anatumika kukuhangaisha. Yani iko tu hivyo, yani anatumika kukuhangaisha. Sasa wacha nikuambie my dear, kitu zingine inabidi uweke maji kwa mdomo. Weka yani you can't talk. Because hao watoto kuna mmoja anatumika kukuhangaisha, yani mama yake ako hana furaha kwa hiyo nyumba, but wanatuma huyu mtoto akuhangaishe because maybe mama toa mtoto kwa kamera, toa mtoto kwa kamera, Tabitha, toa mtoto kwa kamera. Usiulete mtoto kwa kamera. Tutaletewa shida hapa. So kuna yule mtoto mmoja atatumika kukuhangaisha, but nataka kukuambia, nasema mama ulinisaidia last year, but nashukuru Mungu nilipata mimba sasa hivi niko sawa. Amen. Unafaa upande juu tuambie umefika wapi na maisha ikiwa imekupeleka sawa. By the way, unasimu mtoto kama huyo. Mimi kuna mtoto alikuwa kwa hiyo nyumba, alikuwa ananihangaisha, alikuwa 4 years. Every time akiniona anachukua nguo anafunika mapua, anasema mimi nanuka. Anafunika mapua na hanipendi. Ako na hiyo gari ya kuendesha. Alikuja siku moja akanigonga na hiyo gari, ati anaendesha lazima, alikuja mpaka kwa miguu yangu akanigonga na hiyo gari kwa nguvu. Nilipiga nduru. Wacha nikwambie, saa zingine vitu zingine zinatakanga drama. Nilipiga nduru nikasema amenivunja mguu, amenivunja miguu. So nikalala tu chini, sitaki kusimama kutoka hapo. Juu sasa huyu mtoto alikuwa amenihangaisha. Nikiambia mama yake ananiambia, "Don't you see this is a child, this is a baby." Sasa mimi hakuna, mimi kwani mimi sio mtoto? Amenivunja mguu. Sasa nikakuwa serious, nikalia, nikalala chini, sitaki kusimama. Nikaletewa krimu nijipake mguu. Ati amenipea hiyo krimu nijipake na nisimame. Nikasema sisimame, amenivunja mguu. Yaani mtoto hawezi kuvunja na gari, na hizo gari ni mzito. That is a metal. Hizo toy cars zao ni hiyo mzima ya kuendesha, alafu anaanza kusema huyo ni mtoto. Ati sasa mimi nisimame, nikakataa, nikaanza. Hata wakati nilisimama kutoka hapo nilikuwa na limp. Nilikuwa na limp tu na sitaki kuongea na mtu because hao watoto kuna yule mmoja anatumika akuhangaisha kabisa usipate amani kwa hiyo nyumba. But mi kitu naweza kukuambia tu, unalenga tu story. Sometimes hao watoto wanakuanga hivyo, hakuna kitu utafanya. Ukiona mama yake anasema, but akisha kufanyia kitu mbaya siku moja, leta drama kidogo. Kama wako na mama yake ama hiyo siku kama mama yake yako na akuje maybe arushanishe vitu ama akugonga hata kidogo, piga nduru kwa mama yake, aanze kukuambia kama ni mtoto, umkumbushe pia wewe ni binadamu na unaumia, na mtoto atakuachanisha na utaendelea na maisha mzuri, sikudanganyi.
Yes.
Hapo tunataka drama kidogo,
Mimi chenye nimefanya nimeamua juu alinionyesha mi ni mtu mkubwa na huyo ni mtoto. Amezoea kuniambia nikacheze na huyo mtoto. 2 weeks sijacheza na yeye, nimekaa serious. Hata sasa niko kwa room huwa niiti juu anaona nimekasirika since that day. Sasa sijui huyu mama anaweza nigeuka 'cause it's not like kitambo tulikuwa social na niongelesha, sasa hii aniongeleshi sana.
sio kukugeuka. Kwani mtu asipokuongelesha so anakusevia mate?
Ah,
Kwani we mate yako ni ya kuongea na yeye kila saa? Si mtu asipokuongelesha anakusevia mate, unapumzika. Juu unajua hao watu ni vigeugeu, unaweza kuwa social na yeye leo tena upate dakika kidogo amekujamia. Na tena mtoto ukimwona akikufanyia hivyo huwezi mpiga back. Mtolee macho.
Yeah, yeah.
Wacha macho yako yaongee. Macho yako tu yaongee. Unamtolea tu, unamumulika kama tochi, anasema hapana, hapa ni kubaya. Wanaanza kukuheshimu na mambo inakuwa sawa, so usijali. Ya karibu Jenny, Jane Faith, fungua mic.
Asante.
Mimi nilikuwa na watoto wanne na wote walikuwa chini ya 7 year na pia usafi nilipitia mingi. Nameless anasema fanya kazi yako mama, kwani hauna siku yako. Ongea naye when it is necessary about job only. Yeah, usiwahi penda kukua kierere kwa Waiguru. Wanakutumia vibaya, anakusoma, anajua wakati umekasirika unakuanga hivi. Kama saizi anaona umejam, hasa anakuachanisha. Usimpe chance ya kujua we ni nani.
Alafu ni kuna kitu nime notice, huyo mtoto wake akifanya kitu mbaya na amefanya nimwambie, Kama sahii nimeulizwa hizo 2 weeks ndio nimekaa hivyo nimekasirika. Aliniuliza Froxter. Imeandikwa Frosta Clark. Ati ilienda wapi? Sasa nashindwa Froxter hata sijui inatumika aje. Ati nijue kwenye ilienda, imeenda wapi? Nikamuuliza mimi madam hata sijui kazi yake. Aliwalk away akaniacha nikiongea, akaniambia vitu zake nikiguza niwe namwambia. Nikashindwa huwa naguza gani? Hmm? Nikajua wacha tukae hivyo. Frosta na mtoto aniheshimu.
Umekaa kwa muda gani kwa hiyo nyumba?
Now is 9 months.
Ah, wewe umekuwa mwenyeji.
Lakini amebadilika, kitambo alikuwa mzuri.
Wewe umeshakuwa Unajua unaenda kumaliza.
Alafu mimi hata gifts zenye amenipea za hii defeat ni vitu ametumia nusu nusu nusu. Sasa najishuku, anaweza sema nilipa zake nikatumia niko nazo kwa room.
Kama alikupatia gift za kutumia ni kama nini? Shampoo ama nini?
Shampoo ni nusu, mafuta ni nusu, dawa meno amechukua yenye mzee aliletea watoto ndio nimepewa.
Hata asipokupatia hiyo shampoo,
Yaani vitu zimetumika.
we tumia. Kwani nini shida iko wapi? Kwa sababu shampoo pia hata asipokupatia ukipita kwa macho ukiosha unagawa kidogo kidogo. Chupa yako iko kwa ndoo hiyo ndoo ya usafi, unaongeza unaongeza kwa yako mpaka siku ziishe. Hizo sio vitu zenye zitakutishia sana.
Ndivyo anafanyanga. Mm. Okay, shukran.
So watu wanasema hao wanasema. Haya. Jen Faith, karibu kwa show mama. Fungua mic. Tunataka kukusikia. Fungua mic. So Tabitha, huyo mtoto mlenge tu na mtolee macho.
Yes.
Hiyo ndio itakusaidia na uasimu. Hata usizoeane na Waiguru. Waiguru wanaweza kudisappoint wakati wowote.
Mm.
Umekuleta kwa TV kubwa. Jane, karibu.
Yeah, Lucky Mom, mi nilikuwa nimeshaongea basi niko tu hapa kusikiza mawaidha na kujifunza. Though umeongea ukweli, katika kila nyumba kuna yule mwenye huwa anatumika. Hata mimi niko na mmoja hapa, ni msichana, I think ako na 20 years. Unaona? But sasa mimi nimekaa na yeye juu nimemaliza 3, nimebakisha 3 months kumaliza. Sasa unaona ukimwangalia ni mtu mkubwa, unaona? Ni mtu mkubwa kabisa. Yeah. So mimi nilikuja nikasema, ah, mimi hakuna haja nijibizane na yeye ama hata niripotie mama yake. Mimi nilijifanya mjinga tu na mwenyewe akafika tu mahali akaona hata yale yenye ananifanyia mimi sina haja na yeye na akastop. Juu huyo ni mtu mkubwa Lucky mama.
Kwani alikuwa anakufanyia nini?
Huyo mtu ni mtu, imagine alikuwa anaenda loo.
Alikuwa anakufanyia nini?
Imagine hawezi flash. A flash ananiita mimi ati ni flash. Ah, mi nikasema mimi nikamwambia hivyo venye anafanya sio poa. Inafaa akimaliza shughuli yake basi ana flash.
Kuna mtu Princess amesema wako hivyo.
Unaona?
Princess amesema wako hivyo, sio peke yako kwa hivyo. Watu wote wako hivyo. Kuflash ni ngori. Hakuna mtu wa flashingi. Ni wako hivyo wote. Kwa hivyo hauko peke yako kwa hiyo state. Ndio nimeona watu wanasema wako hivyo. Saa zingine pia ukimaliza wanatupa hizo matiki kila mahali.
Imagine Imagine Lucky Mom anaenda lu akiwa mnyesho, badala achukue tu pad arushe pale kwa ndoo ndani, anarusha nje. Like seriously. Na ni mtu mkubwa, si mtoto mdogo. Like seriously, na hapo ndoo haezi tupa ndani. Ukiingia kwa rumu yake, badala tu achukue manguo aweke kwa basket, hawezi, anaweka kando ya basket na basket iko tu pale. Kai,
So alikuja
sasa nikashindwa Lucky Mom.
Eh.
Nikashindwa Lucky Mom, huyu ni mtu tu mkubwa, 20 years sio kidogo. Imagine kuna tu hapo kibasket, hawezi rusha ndani manguo, anaweka chini yake. Hiyo si ni kama madharau ama nini? But nimekaa naye hivyo.
Nimekaa naye hivyo hadi niko nimemaliza contract. Alifika tu mahali akaona hata sina haja na madharau yake, sasa ndio akakuja kwa line. Sasa akienda choo ana flash hivyo, akakuwa discipline. Mi nilikuwa ninamwangalia tu.
Kuna mwingine amesema wacha nicheke juu nimepata marafiki mama hadi anaacha kwa panti. Unasikia? Kumbe uko sasa, unaona the more we share watu wanaanza kuona, at least ina encourage mtu mwingine anajua tu yuko peke yangu kwa hii game. Mwingine anasema hadi hivyo ako hivyo hadi mama zao wako hivyo and nothing you gonna do. Bonareri, fungua kamera mama, karibu kwa show.
Ni hivyo. Hakuna chenye utafanya juu like mom, juu sasa lucky mom, unaona angekuwa ni mtoto mwenye ako na 3 years hapo ningesema ah, huyu ni mdogo, but mtu mpaka ana menstruate, huyo ni mtoto, si anafanya tu purposefully.
Wanakuanga hivyo so
Ah, but nimeshamaliza, nimebakisha 3 months.
ni hivyo.
Nashukuru Mungu.
Congratulations, umejaribu. Bonareri. Bonareri, mambo.
Poa sana, umeamua kuniweka big screen. Nimedozi hapa.
Moja big screen tuongee.
Kwaje?
Karibu kwa show.
Kwaje wadau, mlisema hamwezi ongea Kikisii.
Tuko poa.
Mimi najua kujieleza Kikisii zaidi kushinda Kiswahili. Jamani, ana fi mushkila kitir.
Ongea hata Kikisii, mimi nita translate. Mimi niko sawa na kutranslate.
Ana fi
Wewe ongea Kikisii, mimi nita translate.
Hapana, ni vile tu nataka kuwafurahisha kidogo. Sasa mimi nishazoea hii kazi, nimewapata njiani, but mi kitu yenye naweza sema ni tunaenda vile hao watu wako, watu hawafanani na inabidi lazima tutawazoea. Wafanye vituko zao, waone mimi bora wanilipe mshahara yangu on time.
Sure.
Hey, mimi hata sina issue na wao, waone tu wafanye vituko zao.
Ongeza sauti. Unaredio, ongeza sauti. Watu wanataka uongee kwa sauti. Piga nduru.
Kuna hapana. Imagine na venye naongea hivyo sana, nasema hao watu tunawazoea, vile umeingia tu kwa hiyo nyumba, zoeana nao vigeugeu, wako hivyo. Mwingine utampata tu ametolea nguo sitting room na amewacha huko, na ni mama mkubwa. Sasa una imagine kama yeye mama mkubwa anaacha nguo zake sitting room, nitaongeleshaje hao watoto wake wadogo mpaka wanipate like nguo chafu zinafaa kuwekwa mahali fulani. Mtu ukitoa nguo yako unafaa kuweka mahali fulani, so itabidi tuwazoee, tutawazoea.
Umekaa kwa muda gani? Umekaa kwa muda gani hapo Mnareri?
Mimi Lebanon nimekaa mwaka na miezi 3, chawa zimenikula, hizo nini zingine zinaitwanga aje? Mimi ni mateso nilipitia Lebanon, hata saa hii naona hata hawamfai kuongea.
Kunguni.
Kuna hizo zingine ebitanda boyonye kobimanyete ebi bionsi inje biandire Lebanon, mateso nilipitia huko hata siwezi. Mimi guys. Mimi ile mateso nilipitia 2020 ilikuwa 2014.
Na
Ikakoseka. Ona mwingine hapa anacheka. Eti chawa zinatoka wapi?
Kuna mwingine ako hapo kando yako?
Hata saa hii nimenyoa nywele yangu sababu ya chawa zilinikula hapa Saudi.
Chawa.
Chawa zilinikula hapa Saudi tena kubwa kubwa. Nilikuwa na nywele kubwa hata ungeamini ningeinyoa wewe. Eti chawa zinatoka wapi? Hao watu wako nazo kama hamjawahi kuona.
Guy, amjaona chawa kwa hizo manywele zao. Hizo nywele zao zinakuanga na chawa mpaka watoto. Hadi watoto.
Mpaka kunguni,
Jana nimeona chawa kwa habaya yangu.
mpaka kunguni, mpaka kunguni.
Hii mi sijui ilitoka kama kwa madam nilihug sijui.
So, sasa lucky mom,
Kwani ulimuhagi mpaka ukapata chance ya hiyo kunguni kukushikilia kwa baya, we nawe hauko serious.
mimi
Huyo sitaki ananihagingi karibu one hour. Mi kushtukia naona kitu kwa habaya ikipanda hivi.
hao watu hizo vitu ziko na wanajua ziko, ni vile hawawezi kuambia ziko, ni vile hawawezi kukuambia ziko.
Sijui
Eh. Sasa Lucky Mom,
Adi.
hata kunguni ziko.
kabla niende naweza itwa kabla nikwambie shida yenye imenileta hapa juu, na niliwahi kuandikia comment nikajua hiyo utanijibu mbio, ukanitumia namba, lakini sijapata time ya kukuongelesha. Niko na rafiki yangu ni Mkisii, kwao ni Nyamira, alikuwa hapa contract ya kwanza, though alikuwa anafanya kwa kampuni.
Mm.
Akafanya makosa na mwenzake wakapigana, sijui walikunywa pombe, sielewi vizuri, wakashikwa.
Mm.
After kushikwa, contract nayo ikawa imeisha, wakatengenezewa vitu zao, wakarudi home. Kama kawaida, unaweza rudi home upate pesa yako ilikuliwa, hakuna otherwise.
Mm.
Mwanaume unaona venye wanatufanya tena, akaona wacha nirudi job. Sasa kurudi job, vile alifika tu airport hivi kutoa fingerprints, tena akapelekwa ndani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yuko ndani for sahi I think it's now 6 months.
Mm.
Sasa yuko ndani huyu msichana, sijui tumsaidie vipi, sijui anasaidiwa aje.
Ako ndani Lebanon ama? Ako Lebanon.
Yuko Saudi, yuko Saudi.
Uko Saudi, ako Saudi ndani.
Eh, sahii ni 6 months I think. Juu alishikwa December 14th.
Ngoja, ngoja. Ngoja sasa nikuulize Bona. Huyu msichana alikuwa Saudi mara ya kwanza,
Yes.
akamaliza contract yani hakumaliza akawekwa kwa jela, wakapigana akawekwa kwa jela, si ndio?
Mm.
Akaenda nyumbani tena akarudi, kufika airport akatolewa fingerprints akashikwa.
Mm.
Wanamshika kwa sababu ya ile makosa ama ni kwa nini wanamshika tena?
Eh, I think ile makosa ya kwanza ndio ilimshika juu alifika tu airport hivi akaambiwa anafaa kushikwa. Yeye akapigia kazini yake simu akamwambia nimeshikwa na ile makosa ya kwanza, so sijui kama anaweza rudishwa Kenya niripotiwe ama kutaenda aje. Kazini yake naye akaenda akanyamaza, yuko hapa Saudi, naye akaenda akanyamaza. Sasa imekuwa muda mrefu like one month ndio anakuja kusema, ndio huyo msichana tena alimpigia simu kutoka polisi akamwambia nilishikwa na nimehukumiwa for 2 years.
Mm.
Sasa huyu kazini yake pia akakuja akanipigia akaniambia unaweza pata passport ya huyu dem sababu alikuwa ni rafiki yangu sana na maybe ningekuwa na hizo vitu zake but ni kama alinitumianga si hazikuzisave kwa simu yangu.
Mm. Mm.
Sasa nimejaribu kutafuta passport hadi sahii wanaomba tu passport na nini ile wanaombanga au maaskari. I think ni passport wanaomba, lakini sasa hiyo passport kuipata imekuwa shida. Hakuwahi nitumia mimi
Kwa hiyo msichana hakuwa anashare passport yake na watu wa nyumbani.
Aliwahi share na mimi but sasa mimi ikawa nami hiyo siku yenye anasafiri kuja hapa, hiyo siku hiyo hiyo ameanza saa 8 kutoka Kenya na mimi saa 2 ya usiku nikapanda ndege kwenda Kenya. Sasa ningekuwa nayo, lakini sasa niko live.
Na sasa unajua mtu yeyote wa familia yake? Unajua mtu yeyote wa familia yake?
Watu wa familia yake nimewatafuta. Sasa kitu niko nayo for now venye naongea hivi ni ID, na kuna mtu niliambia nitafutie passport yake, akaniambia lazima utuletee ID yake ama namba yake ya simu ndio itupee passport. Sasa naendelea kushughulika nione kama atanipea atanitafutia. Lakini sasa huyu kazini yake anapigiwa simu na maaskari pia yeye, sababu yuko huku Saudi, hiyo masaa wanapiga wanapata ako busy kazi, si unaelewa?
Mm.
Sasa hawapatani rahisi na simu hawaachi message.
Mm.
Like hata mi nashangaa tukipata hiyo passport ni kumfungulia watamfungulia ama kuna nini? Hata mimi sielewi. Kujaribu kupiga embassy ya Kenya, niko na namba yao, hawachukuangi.
Na, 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 na,
Sasa pia mi nikaona like nitulie tu.
wacha niongee kidogo kuhusu watu wenye wako kwa jela, yaani vile hizo kesi za jela zinaweza kuwa solved. Kama mtu ameshikwa kwa jela, most of the time wanaulizanga passport number. Passport number inakuanga ya muhimu, wanaona date of birth na ujue huyo mtu alishikiwa wapi na when, kwa sababu ni watu wengi wako kwa jela. Maybe unataka kufanyia mtu follow up, unamfuatilia kesi, maybe unaweza fikia mtu wa embassy akwambie, "Yes, we are ready to help the girl, but do you know her name? Yes, you have a passport number?" Because ukiwa kwa nchi ya wenyewe kitu inakutambua ni passport number, obvious, sio hata ID.
Eh, hiyo sasa.
So unapata sasa, unajua kesi yako itawekwa kando. Ndio maana mimi most of the time hata nikitaka kusaidia mtu kama una passport number inakuanga ngumu kidogo, kwa sababu ninatakanga details zako zenye zinaweza kuidentify haraka. So hiyo passport number inakuanga muhimu because kuna cases nimefanya za watu wa jela na wametolewa. Ule mtu mwenye ninapeanga hiyo kesi anatakanga passport number, date of birth, alizaliwa wapi, hiyo inakuanga lazima, na ujue alishikiwa wapi na when na name of the jail yenye amewekwa.
Sasa bila passport number inakuwa ngumu. Hizo kesi zinawekwa kando mpaka hiyo hiyo passport number ipatikane. Juu sasa kama unataka kumsaidia lazima sasa maybe hakutolewa kwa system. Vile alienda nyumbani yeye akadhani maybe wamesahau. So kurudi kuweka fingerprints akapatikana bado umejileta.
Si ndio sasa hakujua na mimi mwenyewe like sijawahi shikwa, sijui kuna kuanga aje, mimi mwenyewe sijui.
Unaona?
At least hata ningemwambia usirudi. But mimi naye nasema na huyu naye roho yake ilikuwa aje. Angeona tu mimi niliwahi fanya makosa nikakuja Saudi. Nisiwahi rudi huko.
Sure.
Angetafuta hata Lebanon aende. Lakini sasa sababu ya stress nyumbani, pesa zake zimekuliwa, mtoto ndio anaingia form 1, akaona tu acha arudi job. Aki, Mungu atusaidie. But niko na hopes nitapata hiyo passport.
Ni challenge. Lakini ukiweza kupata kama unaweza kama uko na namba ya familia yake unaweza share na mimi. I just talk to them.
Ni watu, yani ni watu. Hata hiyo picha nimeweka kwa profile yangu by the way ni yake si yangu, hata mkiona ni tofauti. Watu wa familia yake hata niliwahi wapigia simu kitambo, nipe hata ID yake, hawana. Enda kwa bagi yake ndani mtapata contract na contract yake ile ya kwanza maybe hakutupa, iko kwa bagi yake, mnitafutie mnipee. Walikaa sijui ni wiki ngapi. Kazi yangu sasa ndiye nilitumia nikamwambia, hebu nipigie hii namba uambie wanipee hata ID. Ndio akakuja kuwapea ID. Yaani ni wale watu, yani sijui ni hawana haja, sijui yani sielewi, siwaelewi by the way, siwaelewi, siwaelewi. But nitajaribu.
That is sad news.
Nitajaribu tu, nitajaribu hata niko na plani ya kupiga hiyo simu leo. Na unajua natumia credit, hawana hata simu ya WhatsApp. Mimi mwenyewe natumia credit. Nafika mahali mpaka mimi mwenyewe nauliza, sasa mimi ninashughulika, wenye nashughulikia wenyewe hawataki kujishughulikia. Hizi vitu zote wao wenyewe ndio wangekuwa wananipea. Unaona?
But usi give up. You can also share the information with me.
Anyway, sitaki ku give up, ndio maana nimekuja hapa, nimeongea na watu wengi wanasema mtu ameshikwa jela hakuna venye anasaidika, akule tu hiyo kuku atasaidia.
Anasaidika vizuri sana na anatolewa because for me I can even highlight it. Huwezi jua ni nani destiny helper ni nani. Most of the cases tunafanya hapa, hujui mtu mwenye atasaidia mtu ni nani.
Si ndio
Unaweka tu kesi na mtu anasema I will have to help this one. Unaona?
Hata huyo kazini yake ilifika mahali akaniambia, hata huyo kazini yake mwenye sasa wanaongea na yeye, hiyo namba yake yenye alipeana kwa askari, aliniambia sasa kwenye imefikia si uweke tu TikTok.
So instead ya kuassume like
Sasa nikamuuliza, wewe ndio kazini yake wa ndani, unafaa kuexpose hii kitu. Mimi nikiexpose watu wa kwao waanze kusema oh, umeexpose mtu wetu nini. Mimi nikaona hapana, siwezi fanya hivyo. Mtu wa kwao nyumbani apeleke hiyo information, ndio mimi sasa na mimi niingilie, ama kungekuwa aje?
But sometimes friends ndio huwa wanasaidiana.
Mimi naogopa.
Unajua watu wa nyumbani most of the time, kitu nimerealize watu wa home kitu wanataka tu ni wewe watumie tu pesa, wako sawa. Kama watumii kitu, wewe sio wa maana kwao. Unajua hivyo.
Nitajaribu leo nipigie huyo mwenye aliniambia nimpe hiyo passport, hiyo ID sababu pia mi nimekuwa busy, unaona hii sherehe hii ya wao watu yala sura yala. Sasa leo at least ndio nimepumzika kidogo. Nitampigia nione kama atanisaidia kupata hiyo passport. But usiponipea namba nitakupigia.
Sawa,
In case of anything, na namba.
utakuja kwa inbox. Princess, utakuja kwa inbox bona, alafu tuone vile tunaweza kumsaidia. Karibu sana Princess kwa show.
Acha ni mute nisikize wengine.
Ah.
Unmute. Si huyo unmute.
Wewe hakuna sauti Princess, hakuna sauti. Weka mic on. Yeah.
Acha ni mute mimi nisikize.
Karibu.
Nauliza like amefungwa hivyo, hakuna ile muda anaweza patiwa then apewe discharge ya kutolewa kutoka ndani ya polisi adipotiwe, ama atakaa tu hivyo juu hakuna evidence ya kumtoa ndani?
Si wamesema ati wamemfunga for 2 years. Ama mimi ndio nimesikia zangu.
For 2 years.
Hivyo ndio huyo amesema.
Hivyo ndivyo walisema, hivyo ndivyo kazini yake aliniambia ni 2 years.
Lakini Nataka tena ninataka kwa vile ameongea kitu ya jela kidogo, nataka kuambia watu kuna msichana amekaa saizi ni 7 years anaenda kukaa Saudi Arabia. Askari hawamshiki kwa sababu alimaliza kifungo na hawezi rudi nyumbani, ana roam tu kwa sababu ya kitu moja. Alikuwa bosi alisema Huyo msichana wakati tuliongea na yeye, mimi aliniambia bosi alisema alishika mtoto wake matiti wa 12 years. Yeye aliniambia huyo msichana akitafuta msaada kwangu aliniambia hivyo. Lakini wakati nilifuatilia mpaka bosi nikamuuliza, akanitumia ka video huyo msichana alikuwa sijui ni kurepu naweza sema ama ni kufanya nini, mtoto mdogo wa 4 years, hata alikuwa anamnyonya.
Eh,
So hiyo video ilikuwa so akaenda akapelekwa polisi, alimaliza kifungu ya 4 years but hawezi kusafiri nyumbani, hata akifika embassy wanamrudisha. Yani amekuwa yani ni mtu wa kutembea tu, hana msaada wowote, yani hajapata msaada anyway. Juu sasa yani
Na sasa wawezi wakamdeport.
ule boss sasa yeye ndio kusema, unaona ule boss juu mi wakati unaona vile watu wananipeanga information, saa zingine pia analetanga information vile mimi ureport vile huwa nimeambiwa, but sasa nikifuatilia saa zingine unaona watu wengine wanakatanga kunipea namba ya boss. Unapata mtu ako na makosa alafu anakataa kunipea namba ya boss. So wakati nikipatana nao maboss, mi huongea nao maboss ile ya ukweli. Kuna bosses wengine unapata mtu amefanya makosa na hataki kukuwe na namba ya boss juu anajua ataexposiwa. Sasa boss akaniambia, "Are you talking about this girl? Do you know her?" Ambia, "Yeah, I know her." Because tunaambia mtu nitumie picha yako. So tumeongea na yeye most of the time tumeongea na yeye video call. Au boss akanitumia clip ya huyo msichana akifanyia mtoto mdogo unyama. So unaanza kufanya wapi? Unajua saa zingine tunaonekana kama sisi hatuna akili. So ukianza kufuatilia kesi kama hiyo, mimi unajua sasa ilibidi nikanawa mkono kwa sababu nikasema, na mbona ulikuwa unanidanganya? Kwa nini wewe uambie hata watu wa embassy ukweli? Because yeye kitu ananiambia ni tofauti na ile boss yako na ile ka video yenye boss ako nayo. Unajua pia saa zingine tunakuanga na makosa, lakini nakwambia
Wa? Na mtu anatoa wapi? Mtu anatoa wapi courage ya kufanya kitu kwa hiyo surely?
Hata mimi huambia watu, hata kama ni rafiki yangu, sometimes ambia tu mtu ukweli.
zingine
Hiyo ukweli yako itakufungua, either ikufungue ama ikuumize. Sasa wewe ukiona kabisa kuna mahali unaenda kuumia, ongea ukweli, ukweli yako itakufungua.
Ukweli itakufungua.
Maneno ya kudanganya
Sasa ule boss hawezi mfungulia, yeye anasema hawezi kumfungulia na hakuna askari anamshika saa hii. Hakuna polisi anamshika, haendi jela yoyote. Ikuzunguka. Jane Faith,
na
fungua mic ukuje hapo utuambie.
Na anafanya kazi, na anafanya kazi.
Eh? Ah, nimekurudisha tena. Wewe ulikuwa unawatch. Kuna kitu unataka kusema, unataka kuona wale watu hawajaongea, lakini kama kuna kitu unaweza ongea, at least unaweza ongea kabla sijakutoa kwa TV kubwa.
Si amekuwa hapa tangu.
Lakini hizi manyumba kuna sometimes sisi like kama sisi wenyewe tunajiblame na kuna somehow hawa bosi wetu ndio wanatutumia vibaya. Lakini hizi manyumba so like hey, ni ngumu but kama mi like huku nilikuwa kwa station fulani niko na simu yangu, so simu yangu mtoto alikuwa na phone, alikuwa anacheza nayo, maybe mamake anatoka anatumia hiyo phone yangu kupigia communicate na watoto.
Esther mute. Labda unaongea lakini umute tu.
Sikuwa na nyima. Huyu mtoto akishamaliza kuongea anatupa phone, akimaliza kuongea anatupa phone. Hiyo phone ikatoka na screen. Nikaambia mamake, huyu mtoto ameniharibia phone, screen yake imetoka. Akaniambia ni sawa, tutakupelekea kwa wapi kutengeneza. Nikamwambia sawa. Nikakaa nikakaa peleki phone. Namwambia anasema tutapeleka. By the end phone ilikuja ikazima kabisa. Phone kuzima kabisa, nikamwambia sasa hii phone imezima, screen ina shida.
Hai.
Kaniambia sawa, leta tukupelekee kwa fundi. Kupeleka kwa fundi ukasema ati phone imekataa ifanye. Nikamwambia sasa ni mtoto aliharibu, sasa mtanisaidia aje? Wakakuja na simu wamenunua ingine. Ah, nikaona maybe wamenunulia phone. Kununua phone, nikachukua tu nikasema shukrani. Kumbe hiyo phone walikuwa wamenunua wanikate kwa mshahara wangu, wakakata. Siku catch up feelings zozote, nikasema ni sawa juu simu ni yangu, ni mimi natumia. Hata bila hivyo ningenunua phone nyingine juu ya kucommunicate na watoto wangu. Nikaassume ikaisha. The same phone ashanikata kwa mshahara wangu, anataka bado niendelee kutumia simu na watoto wake. Nikamwambia sasa penye imefikia juu sikukuja kufanyia kununua masimu huku, niko na shida zangu zilinitoa Kenya zikanileta huku. Kitu utafanya ninunue simu ya nyumba ikuwe watoto waanze kutumikia. Kumbe hapo nilikosa. Kutoka hapo akawa tu sasa ni kutafutananga tu, anakuja mara hapo hujafanya hii, hapo hujafanya.
Tukienda kwao tunarudi. The moment tumeenda tumetoka tu kwao, anakuja kuniambia, oh, watu wa kwetu wakupendi, my brother wife don't like you, they don't like Kenyan, Kenyan mushkila. Sasa hiyo wanakusengenya, wanakusengenya, wanakusengenya. Ah, na mimi naye kunisengenya nini, nikasema hiyo zikanipatia stress. Stress ni nikule nilipwe salari yangu nifanye kazi yenye ilinileta. Nikaassume tu hivyo, naendelea tu hivyo. Ikafika mahali sasa asubuhi yake tumetoka kwao. Mama akaniambia mtoto amepupuu, uende uoshe mtoto. Nikamwambia sawa. Nikachukua mtoto kwenda kutoa mtoto kwanza nimuoshe, nimtoe manguo niende nikamwosha. Akaniita Diana. Sasa yeye anakushout kabisa, nikashangaa kwani mtu ameamka na moods gani? Ilikuwa asubuhi ndio tumetoka tu kwao. Nikamwambia ni sawa, natoa mtoto manguo naenda kufanya ni kumuosha. Huyu mama asema mbona unanijibu hivyo, mbona unanijibu hivyo, mbona unanishautia? Nikamwambia nimekujibu tu poa, na toa mtoto manguo ndio nifanye nini, kumpeleka kuosha. Kutoka hapo acha mama aanze kunipasha, oh, Wakenya si wazuri, Wakenya nini, hata inafaa sahii uanze kujinunulia vitu zako, inafaa kuna mfanyikazi wa bradhangu anakatwanga kwa mshahara wake ananunuliwa vitu zake, pia wewe inafaa ujiprovidie vitu zako. Nikamwambia kwa contract yetu wewe ninafaa uniprovidie kila kitu hadi nimalize contract yangu. Kutoka hapo tena, kutoka tu hapo akaanza matusi, anakutukana, anakushout, anakushout. Hiyo mtoto wake ameamka, mtoto wake anaamka tu akufuatafuata na matusi. Nikamwambia mi penye imefika hata mi sasa nimechoka. Hapo amesema mamake alisema siangalii mtoto hapo. Nikamwambia nimekulindia mtoto one year. Juu sasa nilikuwa nimemaliza one year one month. Nimekulindia mtoto one year one month. Na kama unaona hakuna kitu nakufanyia vizuri, nilipie ticket nirudi Kenya. Juu hapo ameniambia, hey, kama hutaki kazi unaona umechoka na kazi useme tutafute mtu mwingine. Nikamwambia okay, tafuta mtu mwingine unikatie ticket nirudi Kenya juu sitaki stress. Akaniambia hey, urudi Kenya, ushafanya mwaka mmoja, unirudishie pesa yangu nusu yake ndio ufanye nini, urudi Kenya. Nikamwambia sasa, kama unasema familia yako initaki na bado hiyo familia yake anasema initaki, anakaa kidogo ananiambia tuende kwetu, tuende kwetu. Huko kwao tukaenda siku ingine, mtoto anatembea stairs anapanda juu. Unlike mtoto anapanda juu. Sasa hiyo nimetoka kuna mtoto hapo, mimi nimeenda kwa room nyingine, sijui nilikuwa nimeenda kufanya nini, mtoto akaanguka. Oh mama, acha waanze kunitusi huko kwao na mamake. Wakanitusi, wakanitusi. Sijibu kitu yoyote. Wakanitusi, yani wanakutusi tu na waangalia hivi wanakutusi. Nikasema ah, matusi itajiandika mahali, is either wanichape ndio nitaongea. Wakatukanana, wakatukanana, wakachoka. Kitu nilifanya nilienda nikaambia huyu mama, unaona mmenitusi, mmeongea kutosha, mmesema Wakenya si wazuri. Kitu utafanya turudi tu hivyo, uambie bwanako mnikatie tiketi nirudi in peace. Sitaki nitoke huku nikiwa maiti. Juu ni wengi wanakujanga hivi na shida zinaanzanga hivi, mnirudishe Kenya. Tukakuja hivyo, amenyamaza tu. Akachukua simu akapiga kwa ofisi, akaeleza juu unajua hao ni watu wanapenda mauongo uongo mingi. Akaeleza watu wa ofisi. After kumaliza kueleza watu wa ofisi, watu wa ofisi pia wakaniambia hebu tuongee naye. Pia watu wa ofisi nikaongea na wao tu vizuri, lakini madam mzuri mwenye alikuwa kwa ofisi nikamuelezea shida ni simu, simu ndio inaleta maneno. Huyo mtu ofisi akaniambia kama ni simu, simama na msimamo wako wa simu, simu ni private yako, hufai kushare na hao watoto. Kamwambia sawa. Na niambia hata umemwambia unataka kurudi Kenya. Nikamwambia hapana, aliniambia Wakenya si wazuri, mara nitafuta mfanyikazi mwingine akuja afanye. Nikamwambia ni sawa, nikatie tiketi nirudi Kenya. Akaniambia kama ni yeye amechoka na yeye na wewe akukatie tiketi, lakini juu umevumilia penye umetoka hiyo wania ni mbali, vumilia ufanye nini umalize contract yako. Nikakaa tu navumilia. The moment unavumilia akakuja akachange kabisa. Like alikuwa ananunua chakula kwa nyumba anunui. Like maybe ulikuwa unakula hiyo lunch ukule supper, ukule lunch ukule supper na ukae. Akakuja sahii unakula mara moja, unakaa na hiyo kukula mara moja ni chakula ingine sasa ameanza ile kupimia na kupimia chakula unakula inakaa kama ya mtoto. Nikakaa nikamaliza one week anafanya hivyo, nikamuuliza sasa, hii chakula yenye unaona nakula, una expect chakula nikule nikae nayo hivyo tena nimalize hadi the day ingine? Akanyamaza. Nikafika mahali tena nikamwambia mi saa hii naona sasa by then nimechoka tu, nikatie tiketi nirudi Kenya. Amekaa hivyo bado tunarudi kwao. The moment tunaenda kwao, wanakuongea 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 tu ukisikia, wanakuongea tu ukisikia. Sasa nimefika mahali nikamwambia sitaki kuenda kwenyu, nataka kuenda kwenyu, enda tu maybe tuende kwa kina Waititu. Kwa kina Waititu wako na respect zao, but kwao wakupea amani. The moment unasikianga tu unaenda kwao, unaonanga tu ni kama unaenda kwa mateso huko kwao kabisa. So mama akakuja akabadilika, sasa hii ako tu Like anakuongelesha kama amejisikia, anakuongelesha kimadharau. Ah, mi naye nasema ni Mungu tu anisaidie nimalize contract yangu in peace. Juu the moment alisema hawezi nikatia ticket, ni mimi nivumilie. So kwa hizi manyumba watu tu tuko na maneno mingi. Mwingine akikuelezea kama unaona yako iko better. We go through a lot.
Kabisa. Yeah. So nataka kuambia sasa ni kuvumilia. Anyway, ukiamua kuenda Gulf ni kujituma. Na nataka kuwashukuru sana by the way, kama hujapata chance ya kuongea, nitakuwa nafanya hii show between 9 to 1 hapo hivyo weekdays. At least tuwe tunafunzana. Maybe the more we share ndio unaona kuwa mwenzako pia ako na shida kama yako. Na kuna mtu nimeona anasema anaitwa Lydia Jerop ako hapo kwa comment section anasema Luck Mom na si ukue agent please. Nataka kujibu. Maybe kuna mtu anaweza fikiria maybe Lucky Mom anataka kukua agent ama maybe Lucky Mom akikuwa agent tunaweza kusaidika. Nataka kuambia kuwa mimi sijawahi ota kukuwa agent na siwezi kubali kukuwa agent because kama nitaamua kukuwa agent then Lucky Mom hawezi kuwa tena, kwa sababu sasa mimi ni Lucky Mom and what I'm doing najua if I can do something na ni make mtu a smile, if somebody I can put a smile on somebody's face with what I'm doing as the Lucky Mom, sioni kama naweza kuchange your role nikuwe agent. So agent wao waendelee kufanya kazi yao na sisi bado tuwe tunawafuata. If they are not taking their responsibilities ikuwe vizuri, we have to force them to do what they are supposed to do. So nataka kuambia kuwa siwezi kuwa agent because nikikuwa agent hamtawahi niona hapa nikijaribu nikifanya kitu ambacho nafanya. So si plan kukuwa agent. Mimi kivyangu I want to be the lucky mom, ule mmoja mwenye anafanya ile kazi ya kusaidia na kufunza. So guys, thank you so much for joining. Kuna mtu niliona hapa aliingia Esther. Sijui nikupea nafasi uongee mara moja tu. I think wewe ndio hujaongea. Esther, kuna Esther hapa.
Naam, naam,
I think
naam.
So guys, tutaonana maybe. Esther, unaweza ongea kitu moja kabla hatujafunga?
Mimi salamu tunawapea na kuvumilia watu wavumilie.
Esther.
Yes. Yeah, hiyo ndo kitu naambia watu. Wacha mtu akumbuke kenye kimemtoa nyumbani, licha ya mateso kuna furaha. Wacha tuvumilie. Hiyo tu ni kitu naweza sema. Network yangu.
Bono mokire igo gaki, kwana Lucky Mum otoerie biara.
Yaya ntorakira gaki ninomokirete network na inche ng'irete. Hmm? Naki ogoteba?
Oyo ong'ete esimi tamaeti TikTok,
Eh,
monyigwete? Oyo ong'ete esimi tamanyeti TikTok akumeti ngento ki eke. Togokwana.
Motebi takumi.
Chararika. Oyo Jedidi bono akumeti.
Kanya komofunza ng'ora ng'ora nere amanye.
Gaki na Jane nikontegererete.
Oyo ne Jedidi bono akumeti ng'ai aiga nabekwa.
Ngese mofunze ng'ora ng'ora egere kagokogenda omotige kamanyete omotandao nabo agokonyeka.
Oyo nere na omogeni, bono akumeti ng'a nki eke bono TikTok, inche tamaeti nonye TikTok inche nacha komoigorera.
Amaere ase obotambe.
Lakini
Nabo mbari bare motini gaki tiga
Mm.
nachanare
ndundise manye.
Lakini mwambie motebi aremereri iga iga challenge nchire ororo.
nachanare nonye intche nabo twachagete tamanyeti.
Hakuna moderator hapa anaweza kupandisha mama yao.
Otebie aremereri challenge nchire iga iga.
Kuna moderator hapa anaweza pandisha mama yao kweli? Hakuna moderator.
Hakuna hata nani anaenda saizi anatuangusha.
Atatuangusha huyu.
Anatuangusha tu saizi tu.
We bye. Tufolane, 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 tutaongea baadaye hata sisi wacha tuamke tupike lunch.
Mm. Haya,
Haya, masalama.
haya, poa poa.